Naitwa Sofia Seme Mwasaremba, ni mkazi wa Itezi. Asubuhi niliwahi kanisani. Tulivyokuwa tunatoka kanisani nikakuta miss call nyingi sana kwenye simu yangu, niliweka vibration. Nikashangana ya mume wangu. Nikampigia simu nikasema kuna nini huko? Akasema njoo. Nikaanza kukimbia kuja huku. Kweli nimefika huku, kwanza nikakuta miguu haitembei wakati nawaona watu. Kufika nyumbani mume wangu nikakuta tu ameduaa ndani. Wakasema fungua mlango tukusaidie tutoe vyombo. Wakaanza kunisaidia kutoa vyombo, tukatoa ndoo kama hivi tumetoa viko nje. Mimi sielewi kwa kwenda. Sielewi kwa kwenda, hata kwa kuweka mizigo sielewi nitaweka wapi. Hivi mume wangu ameondoka hapa bado hajarudi mpaka sasa.
Mimi kwa jina naitwa Upendo Samwene Mwakasendo. Asubuhi wakati kumekucha niko niende nikachukua hela ya sadaka, nakutana na mwenyekiti January na mjumbe Simoni, wanapandisha wanasema habari za huko. Naambia ila mvua jana ilinyesha mno. Kwa hiyo mafuriko yalikuwemo, chemchemi zilikuwa nyingi. Wanaambia mbona kuna mafuriko? Ikabidi tugeuze wote tunapoenda kupandisha kule kwenye mafuriko. Baada ya kufika pale kuangalia lile limto lile, sio mto bali ni tope kwa tope, linatembea mara linakaa kimya, limebeba migogo. Kuangalia ng'ambo ile nyumba zimebomolewa, zingine zikawa zinaishia pale pale nyumba, wakati tuko pale pale tuko tupandishe. Baada ya hapo wa ng'ambo ile wakawa wanabonda mawe, wengine wakawa wanachukua picha. Niko wanangu wasija katubonda bure. Mimi nilikuwa ndo mpigaji wa kelele kukola ngoro. Basi tukapandisha kidogo, tukuta tena lina mega hivyo hivyo. Tukazidi kufanya nini? Kukimbia, tunaangalia juu yanakotokea, ikabaki kushangaa. Tunakuta hapo hapo ng'ambo ile kuna nyumba fulani zimekatwa tena. Ikabidi tena turudi nyuma, tukawa tunakimbia. Asimama. Baada ya kusimama, kumbe ndio yanajikusanya, yakakata nguzo ya nini? Ya umeme. Baada ya kukata nguzo ya umeme, wale wa nyumba ya ng'ambo ikabidi tena wapate maathiriko na wao, tukauona moshi. Basi baada ya hapo ndio ikakata, tukawa inasogea kwenye nguzo ya nyumba fulani hivi. Basi ikawa imekata. Baada ya hapo kutangulia kukata kwenye shule ile ya sijui jina la shule ile. No, sio Mary's. Generation. Kwa hiyo baada ya hapo tukabaki kukola ngolo, ndo akaja mwenyekiti akaambia jamani, waambie wenye nyumba hizi watoe nini? Vyombo. Tukaanza kutoa vyombo, kutoa vyombo, tukajua kutoa vyombo, kutoa vyombo. Ni kama hivi mnavyotuona tumekusanyika vyombo mbalimbali, utakachokipata ndo hicho hicho. Hatujaiona wengine toka kuzaliwa. Ndio maana nikawa nakora ndugu zangu wengine walikaa ng'ambo ile. Sijajua wanaendeleaje. Na sisi ng'ambo wa huku tumebaki huku upande wa huku. Tunashukuru vyombo vya habari kwa kuja kututembelea.
Kwa jina anaitwa Manenge Kanjoka, ni mkazi wa kata Itezi hapa mtaa wa Mwasote. Ni kweli tukio hili nimeliona asubuhi saa 12:30 nilikuwa naenda shambani. Baada ya kufika hapa, kwanza nilisikia mlio ni kama gari inaanguka, kumbe ni gema linashuka. Nimepandisha mpaka hapa kwenye shule ya Generation, nikakuta kweli gema linashuka, linafoka vibaya mno. Baada ya hapo ndipo nikaanza kutoa taarifa kwa viongozi, kupiga simu ya kwamba jamani, huku mahala kumeharibika, gema limeshuka toka mwanzoni mwa mlima wa Kawetele.
Naitwa Abel Sheria Sile, ni mkazi wa eneo la Itezi. Mnamo saa 3 asubuhi tuliona kifusi kinaporomoka huko, mlima ukiporomoka. Baadaye ndio tukaja tukakimbilia wenzetu kuwaokoa, kutoa vifaa ambavyo vilikuwa vimefukiwa ndani ya nyumba.
Labda ni madhara gani zaidi yamejitokeza kutokana na kifusi hiki?
Madhara zaidi ni hakuna madhara zaidi ya kufukiwa nyumba na kuwaokoa wenzetu ambao walipatwa na madhara. Hakuna mtu aliyejeruhiwa hata mmoja.
Hapa katika mtaa wa Gombe. Nawapa pole kwa sababu hayakuwa mapenzi yao bali ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Lakini jambo la pili niwape salamu za mbunge wetu wa jimbo la Mbeya mjini. Wakati nakuja hapa nimewasiliana naye, amewapa pole sana, na pindi atakapokuwa amepata nafasi wakati wowote atakuja kuwatembelea wale wote waathirika ambao wamehifadhiwa kwenye nyumba za watu wengine maeneo haya ambayo yamepata madhara. Mheshimiwa mbunge alitamani kuja na atakuja.
Na yeye amesikitishwa sana na kitendo hiki na alipata mshtuko mkubwa sana. Kwa kweli Mheshimiwa mbunge Dr. Tulia Ackson, yani aliko huko anatamani hata angeweza kupaa aweze kufika, lakini kulingana na majukumu yaliyopo amepanga anakuja wakati wote atakavyokuwa amepanga safari yake. Unajua safari ya kiongozi huwa inakuwa na itifaki zake. Kwa hiyo pindi wakati wowote atakuja kuungana na sisi kuja kushirikiana nasi kuweza kukabiliana na changamoto za waathirika ambao walioko kwenye maeneo haya. Lakini jambo la tatu wakati nakuja hapa pia nilipokea simu kutoka ofisi ya Rais ikiulizia hali halisi ya mazingira yaliyopo maeneo haya. Na ukweli ni kwamba Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan yuko na sisi bega kwa bega, kwa sababu wakati tukio limejitokeza tu tukapata simu kutoka kwa wasaidizi wake akiulizia hali halisi inaendeleaje. Lakini mimi niseme tu kwamba Mheshimiwa Rais naye yuko pamoja na sisi na ametuelekeza chochote kitakachokuwa kiko katika maeneo haya tukifanyia kazi haraka sana, ili wananchi walioko ndani ya jiji la Mbeya hasa eneo hili kata ya Itezi wasikutane na changamoto kubwa. Lakini jambo la nne niseme tu kwamba nimetoa maelekezo kwa jiji, wale watu wote walioathirika ambao hawana pa kukaa waweze kufanya follow up kuhakikisha kwamba watu wote wapate maeneo ya kulala wakati tukiendelea kuweka marekebisho kwenye eneo hili ambalo limepata madhara makubwa. Lakini pia pamoja na hivyo kwamba nitoe rai kwa jiji la Mbeya hasa kitengo cha ardhi wasipime viwanja maeneo ambayo yana changamoto ya mapito ya maji, hasa kwenye mto kama huu ambao uko hapa. Kwa hiyo utakuta kuna maeneo mengine watu wanapima viwanja pembezoni mwa eneo hili la mto. Ukiangalia huyu hapa lazima ana hati hapo, lakini hiyo hati maana yake ni kwamba imetolewa na jiji. Kwa hiyo ni vyema kwamba lazima hati zozote zitakazokuwa zinatolewa lazima kamati ya mipango miji ijiridhishe na kwamba hayo maeneo ambayo viwanja vinapimwa kiusalama yakoje. Kwa hiyo natoa rai kwa jiji kuhakikisha kwamba kuanzia sasa viwanja vyote vitakavyokuwa vinapimwa lazima wajiridhishe kwamba kama kuna madhara yoyote yanaweza kujitokeza kwenye maeneo haya. Lakini jambo lingine ni kwamba nasisitiza sana hasa wale ambao wamepata maafa haya kwamba wasisogee maeneo haya kwa sababu bado kuna nyufa kule juu. Hata hapa tulipo pia usalama wetu sio mkubwa sana. Kwa hiyo tunaongea kwa haraka ili tuweze kuondoka eneo hili, na niseme tu kwamba kwa sasa hawa watu wote wanafunzi ambao wamekosa wameondoka kwenye shule hii, shule hii isiendelee tena na masomo, na ile shule nyingine kule wanafunzi wote zaidi ya 200 walikuwa pale shuleni kwao, nao watapewa maeneo ambao watahifadhiwa, na elekeza jiji la Mbeya waweze kufanya hatua stahiki kwa ajili ya maisha ya wanafunzi wetu. Lakini jambo la mwisho ni waombe sana Watanzania wenzangu, likitokea jambo lolote lazima tujiridhishe na hali halisi ya tukio lenyewe. Kuna wengine wamerusha mitandaoni wanasema watu zaidi ya 200 wamepoteza maisha. Sasa watu 200 wamepoteza maisha hapa, hamna hata Mtanzania mmoja ambaye amepoteza maisha kwenye tukio hili, isipokuwa nyumba 18, kwa sababu kishindo kikubwa kilivyojitokeza watu walitoka ndani wakakimbia, na ndio maana tunaona kwamba hakuna mtu aliyepoteza maisha. Lakini kuna ng'ombe takribani kama wangapi? Wanne ndio wamefukiwa kwenye eneo hili, na mbwa kama watatu wamefukiwa kwenye eneo, na nyoka ambaye chifu alikuwa anamzungumzia hapa, ambaye amesema wakati wote nyoka atajiondoa mwenyewe. Lakini niseme kwamba jambo lingine ambalo viongozi wetu pia machifu wamesisitiza kwenda kupanda miti maeneo haya ya milima, na watu wanalima mpaka kule juu kama mnavyoona. Tunasisitiza watu wasilime milimani, lakini watu wamelima mpaka kule juu. Sasa unaona kwamba mtu akilima ule udongo unazidi kuwa chepechepe na unazidi kuwa laini. Matokeo yake kunakuwa na wakati wowote udongo unaweza ukashuka. Kwa hiyo mimi nitoe msisitizo mkubwa sana, watu wanaolima milimani awamu ijayo, maana yake ni kwamba wakati wowote waweze kuteremka huko, wasiendelee kubaki kwenye milima huko, kwa sababu wakikaa huko na huu udongo unavyoshuka unaweza kusababisha madhara makubwa kwa watu wengine kujitokeza. Lakini jambo lingine ni kwamba miti lazima ipandwe kwenye maeneo haya ambayo wananchi wamejenga nyumba zao.